Yeah, oi, kaa kitaalamu wewe. Usivunje chaga kwa demu ambao ulimhonga pipi, sio? Aina noma. Back in the days, zamani, mwanetu tokea iko janki. Ishu ambazo alikuwa anazipenda ni kuhusiana na wanyama. Na day one babake alimchukua akampeleka location kwenda kumwangalia Kingfisher. Jomba alivyokuja kuwa mkubwa, aliingia kwenye historia ya kuwa mpiga picha ya kwanza ambaye alikaa location kwa miaka 6 na alitumia masaa 4200 na alipiga picha 720,000, zote zilibuma, lakini moja tu ndo alifanikiwa kumpata Kingfisher na akamwotea vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Mwanetu anaitwa Alan McFadden, right? S/O kwa my man Sigi. And this is how we do. Asante pia kwa Derek behind the camera. Mimi naitwa Jonijooo. Leo kwenye Now You Know, Shishi Shilole. Uko poa? Yeah. Karibu sana kwenye Now You Know. Milo sianzi chini kwa sababu najua hujala kiatu leo. Hujala kiatu. Ila nataka nijue bei yako ya viatu wewe ikizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Yaani mimi siwezi kununua kiatu chini ya 200,000. Siwezi kununua. Sasa nanunuaje kiatu chini ya 200,000? Kwa yaani 200,000 si hela ya kula kodi ya nyumba hiyo mtaani. Yaani siwezi kununua kiatu hata 200,000 yenyewe kama magumashi hivi. Laki laki, laki na nusu. Yeah, nitanunua bei hiyo.
Hivi ni kwa nini hauwezi kuagiza tena nguo online?
Kwa sababu ilinitenda bwana.
Ilikuwaje?
Unaagiza kitu unachokifikiria kitakukaa afu kunakuja kukuletea majegeka. Kama ile nguo yangu mimi niliagiza,
Ambao ulivaa kwenye nini ilikuwa?
nilivaa kwenye WCB, walikuwa wanatambulisha msanii mpya Maromboso. Kwa hiyo nimeagiza kama siku moja kabla ikawa imefika kutoka UK. Nimeijaribisha iko fresh kabisa kama unavyoona kwenye picha. Lakini kadri siku yani ukishaivaa mpaka natoka kwenye gate hivyo nguo iko poa. Ila kadri mwili unavyopata mhemko wa joto ndivyo unavyozidi kukua na yenyewe laini. Mambo yanaenda kuharibikia getini kwa Hyatt. Nikasema sasa nafanyaje mume wangu, hali ishakuwa hivi. Na tunatakiwa tuingie humo ndani. Nguo imenizalilisha, acha niende nao sawa. Ndio kilichonikuta hisi.
Ila ukiagiza tena labda soda Mwajuma.
Sio mimi damu aje, wallahi nakwambia.
Kitu gani unakichukia sana kwenye biashara yako ya chakula?
Sina kitu, yani nachukia kwenye biashara yangu ya chakula, mfanyakazi wangu amletee mteja wangu chakula cha baridi. Yaani tutapigana na kazi siku hiyo una. Yeah, kwa sababu nathamini mazingira ya kazi yangu. Cha kwanza chakula kinahitaji kuwa cha moto kwa ajili ya afya. Maji ya moto yawepo every time.
Unajisikiaje ukiwa unaongea kitu sio cha kuchekesha, alafu ukimwangalia mtu unaona anakucheka?
No, kwa sababu of course mimi na sura comedian sometimes. Alafu napenda kumfurahisha mtu akacheka tu.
Diamond Platnumz ana hela nyingi sana kuliko Alikiba. Alafu unapita mtaani unasikia watu wanabishana hivyo, alafu unasikia shishe, kwani ni uongo au ni kweli? Wewe kitu kama hicho unaweza ukajibu vipi?
Diamond ni kweli ana hela nyingi. Kwani uongo?
Kuliko Alikiba.
Diamond ana hela nyingi.
Unatuhakikishia vipi hiyo Shilole?
Hakika mimi sina hakika, mimi si mwanangu najua. Ana hela nyingi. Yaani sio namba moja yani. Hiyo namba sio namba, ni namba mbaya. Yeah.
Okay, safi. Ukiangalia akaunti ya JACKLINE WOLPER kwenye Instagram, kitu gani ambacho waga unajifunza?
Mimi si mwanangu yule. Mimi naye tupo maisha yetu sawa, tuko fresh yani. Anachokiandika ndio vitu viko kwenye mindset yangu.
Okay.
Yeah.
Nabii Tito unamfahamu?
Hapana ise.
Unamfahamu kabisa? Kabisa, wala hujawahi kumsikia.
Simjui, sijawahi kumsikia.
Message aina gani nikimtumia Shilole kwenye WhatsApp hawezi kunijibu?
Na nyimbo yangu nataka nikufanyie collab.
Kwa nini hawezi kujibu message kama hiyo?
Yani mimi unafanyaje yani unachukuliaga tu easy. Kati kila kitu kinafuata protocol. Mimi na management zangu, tafuta mtu mfate vizuri, huwezi kumtumia tu au ile oh yeah. Samahani, naomba niliongee ili kwa ukubwa leo, sio kwa nia mbaya. Na, kwa sababu wewe ni mtangazaji inabidi nilikwambie uambie na watangazaji wenzio. Sio kwa nia mbaya, hii nazungumza kwa wasanii wengine pia wana malalamiko kama hayo. Sikatai kazi yangu ya muziki lazima nitafanyiwa interview ili muziki wangu uendelee kufanyaje? Kusogea. Lakini tujue kama sisi sote ni binadamu. Unayempigia ni binadamu, na wewe unayepiga simu ni binadamu. Unaponipigia tu simu, hello Jonijooo hapa, uko hewani, tunataka kuzungumzia kuhusu kazi yako mpya. Bana what fucking. Yaani wewe hujui mimi niko mazingira, sometimes mimi niko kwenye drip maskini naumwa. Yaani hauna hata kusema dada za saizi, mimi ni mtangazaji kutoka radio fulani, samahani nilikuwa nahitaji kufanya interview na wewe. Je, una muda leo ama kesho? Basi mtu anakupigia hapo hapo. Kiukweli mimi naomba niseme, hii siipendi na sio nzuri. Na wasanii wengi wanalalamika, ndio maana wanaofanya nani nini mnaita? Ma presenter wanakatiwa simu na wasanii. Huwezi kumpigia tu mtu simu haraka. Tuko hewani hapa, nataka tuzungumzie gauni yako ulovaa juzi. Bwana we. Nipange. Kweli sio nzuri na mimi siipendi.
Lakini uenda tu moja kwa moja. Sometimes je, kama unaliwa na bwanako unapokea tu simu, yaani mimi nashangaa, ni sio sawa, yaani sio, mimi nasema ukweli. Kama sisi wengine tumeolewa. Unaambiwa ukiolewa usilale na chupi muda wowote, watu wanamsha popo. Wewe unamkurupuka tu na simu zako, nipigie, nipange. Ni jamani, hiyo ni sawa sio sawa, tuseme ukweli.
Okay, hiyo imeeleweka.
Ni kweli?
Ni sawa.
Basi hilo ni kilio changu tu kwa mapresenter, nawapenda na napenda kuwapaga sana ushauri, lakini lazima umpange mtu mapema ajue kwamba sometimes anaweza kumpigia simu, naumwa kaka, dakika moja tu, dakika moja na, yani dai naniumaga.
Mapema.
Kuna siku mimi naumwa, wallahi naumwa, mtu ananipigia simu, naambia naumwa, niko hospitali, shishi nakuomba dakika moja. Hivi umeshindwa kusamini ninachokuambia?
Hiyo imefika. Kitu gani ambacho ulikuwa hukijui na umekijua baada ya kufunga ndoa?
Hapana, vyote navijua.
Kwa hiyo hujakutana na kipya.
Najua thamani. Hamna, sijakutana na kipya.
Okay. Shilole siku hizi kwenye mziki kawaida sana, tofauti na zamani. Ukisikia mtu anaongea hivyo unaweza kumjibu kitu gani?
Hapana, siwezi kumjibu kitu chochote kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake. Mimi siwezi kutoa ngoma na fululu, na asubuhi nimetoa ngoma, jioni nimetoa ngoma, saa 10 nimetoa ngoma, natoa ngoma kwa mipaka. Mwana fulani anatoa ngoma mwaka hadi mwaka. Uongo kweli? Kwani haishi?
Anaishi.
Msanii anayetoa ngoma kila saa huyo ana mapungufu, hajiamini na kazi yake. Lazima niache ngoma ifanye vizuri, watu wasikize mashairi vizuri.
Lakini ASLAY anaachia ngoma nyingi tu.
Sasa hivi ASLAY kapumzika tena, umemsikia ameachia ngoma? Na anasoma mchezo. Huwezi kuwapambikia watu kadang, hajasikiza ngoma hii mashairi kachamte dadang. Ah, jamani.
Unaweza kuongea lugha ngapi Shilole?
Mbili.
Mbili. Ipi na ipi?
Kiswahili na Kiingereza, lugha tatu na Kinyamwezi.
Kinyamwezi. Nataka nikupe sentence moja ya Kiingereza, ya Kiswahili, alafu niambie kama itakuja kwa Kiingereza. Kikulacho kinguoni mwako.
Ah, hapana.
Kwa Kiingereza hiyo.
Hiyo ngumu kwa kweli, siwezi. Basi mimi nakutafsiria. Kikulacho kinguoni mwako, Kiingereza kiko hivi. If you eat your clothes, the problem.
If you eat.
The clothes.
Mara ya kwanza kabisa ulikutana na Uchebe ilikuwa ni wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Moment gani isababisha mpaka mkakutana?
Birthday ya Lina.
Okay. Kutana na msichana ambaye anakuonyesha kabisa anakuonyesha dalili za kumtaka Uchebe kimapenzi.
Unajua hajitaki, anataka kufa. Huyu anataka kufa tu. Jela namuita.
Kwa nini?
Sasa unaanzaje kumtaka mwanaume wangu? Zamani ulikuwa umuoni? Yaani nakuwaje yani? Kwanza mwanamke ujionee huruma. So kuna wanawake kuibia ume zao, is not me Damwa J. Wallahi nakusambaratisha.
Kuna marker pen iko pale na karatasi jeupe. Tunataka tuandikie neno kwenye karatasi yetu jeupe pale, carbohydrate.
Okay.
Analicharaza Shilole. Mbona kalichukua faster sana? Swali kabla. Swali kabla.
Sign.
Nukta. Asante mama.
This is the assistant name. If you have a signature like that, utakuwa ni doctor.
Utakuwa ni doctor ukiwa na saini kama hiyo.
Yeah, you ukiwa na sign kama hiyo.
Kwa nini? Kwani imekaa kidokta hiyo Shilole?
Of course. Uwezi kusign sign kama hiyo, nakupa 10,000 hapo.
Asante mama. Tufungie kipindi. Unaitwa nani? Tuambie chochote.
My name is Shish baby, call me Trump baby. The girl of Queen of Tanzania. So unajua? Napenda sana na watu na mimi nawapenda pia. So don't forget to subscribe.
To subscribe. To subscribe.
Bwana.
Don't forget.
Don't forget. Don't forget bwana malizia.
Don't forget kufanyaje?
Don't forget to angalia mimi kwa kweli ni kigumu kimenishinda. Sema wewe.
Don't forget to subscribe kwenye account ya
You is not me.
Jonijooo. Basi ni hicho tu.
Account ya Jonijooo, YouTube, subscribe. Wallahi ni ngumu kwangu. Endelea tu baba.
Shishi, asante mamilo.
Yeah. Bye bye. Jamani, niendeni jamani ndugu.
Kinywaji bora ni kile kilichopitia kwenye uzalishaji wenye mjumuiko wa vimelea mahusus na mchujo makini.
Karibu Trust Wines Mikocheni, tunauza na kusambaza wines, champagne, spirits, whisky na mchanganyiko wa cocktails. Tunatoa huduma ya kukuletea kinywaji mpaka mlangoni kwako kwa bei ile ile. Tupigie simu namba 0677889883 ama 0759 92 72 57. Trust Wines, kunywa ni maisha. Kinywaji bora ni kile kilichopitia kwenye uzalishaji wenye mjumuiko wa vimelea mahusus na mchujo makini. Karibu Trust Wines Mikocheni, tunauza na kusambaza wines, champagne, spirits, whisky na mchanganyiko wa cocktails. Tunatoa huduma ya kukuletea kinywaji.